Karibuni tena wasikilizaji wangu katika hii channel yangu YouTube. Kwa majina naitwa Zidora. Naacha nafasi kidogo Ndijunwa, naacha kidogo nafasi Elias. Nimerudi tena kuwashukuru kwa mara nyingine. Tuko katika kipindi cha Enenda na Bwana, na watu wengine hawajafahamu hii channel, lakini naomba mtaendelea kufuatilia hapo YouTube. Nimekuja kwa mada nyingine ambayo ninaendelea kuwakumbusheni katika ile kumwimbia Bwana sifa. Kuna sifa na za kuabudu. Kuna nyimbo za sifa na za kuabudu. Zile za sifa ni zile za kuimba, unachangamka sana sana, unamwimbia Bwana popote ulipo. Na zile za kuabudu unaimba taratibu taratibu, unamwimbia Bwana, unazama. Kuna watu wanapiga watu vita kwamba oh, usicheze, usiamshe mikono, usifanyeje, usifanye hivi, usifanye hivi. Hivyo ndio Bwana anataka, kuchangamka ndio kuzuri. Na halafu katika kuhubiri, Mungu anapita katika sifa. Sifa ndio ambazo zinampamba Mungu, ndio anashuka. Unapomwimbia Mungu, unamkaribisha Mungu, anakuwa karibu sana na ndipo anashuka. Daudi alimwimbia Bwana mpaka nguo zikadondoka. Sio kwamba alivua akakaa uchi, alikuwa amevaa lakini zingine zikadondoka kwa sababu ya furaha sana, na Bwana alimfurahia Daudi. Fungueni Biblia mkaangalie pale. Yaani jamani, kuna watu wanapiga watu vita, eti msichangamke. Ukiingia ukakaa tu du edu edu hii Wahaya wanasema edu. Yaani ni mbaya sana. Mungu hawezi kushuka. Hata kama unaomba kitu hauwezi ukakipata kwa sababu Mungu hajachangamka pale kushuka kupitia katika ile sifa. Ndio maana tunaimba nyimbo za kuabudu, ndio maana tunaimba nyimbo za sifa za kuchangamka, ili kusudi Mungu ashuka, asikilize ile shida yako ulionayo. Na kuimba ni popote pale ulipo, uwe shambani, uwe safarini, uwe kwenye ndege hapo tunaongelea safarini, uwe kwa bodaboda, unatembea kwa bodaboda, uwe unatembea kwa gari, usafiri, vyombo ni vingi sana. Watu ukuchangamka ndio kunasaidia. Kuna watu wanasababisha magonjwa. Tunaweza tukasema magonjwa ni mengi, sio lazima ukaugua kidonda, sio lazima ukaugua sijui malaria. Magonjwa pia na huzuni ni ugonjwa. Kuna watu makanisani unakuta mtu anasababisha kusababisha wengine wawe na huzuni. Unapoingia bila kucheza, bila kuchangamka, Mungu hawezi kushuka pale, hawezi. Utakaa tu, watu wanaingia walivyoingia na shida zao na watatoka na shida zao. Naomba, nimekuja kuhimiza watu kuimba makanisani, kuimba popote ulipo, changamka, changamka. Alafu unapoimba pia hauzeeki haraka, unaishi vizuri, unakula lishe yako nzuri ya asilia. Pia na kuimba na kuchangamka ni mazoezi na kuletea afya nzuri katika mwili wako. Unaishi, unaweza kuwa na miaka hata 100 ukaonekana kama kijana wa miaka 40. Pia hiyo inachangia kuchangamka. Jipe raha. Watu wanakutukana unapopita umevaa vizuri, wanakutemea mate kwa sababu ya wivu. Wewe jipe raha, usiangalie watu, na ndio utaishi vizuri, na Mungu aliyeko juu atakuongezea tena, atakunyunyizia kwa sababu unamburudisha. Imba sifa, imba sifa, imba sifa, changamka kanisani, fanya hivi, amsha mikono, mwimbie Bwana, ruka ruka, ruka ruka, mwimbie Bwana, ruka ruka, mwimbie Bwana wakati unaimba. Natoa mfano, mnasikia? Yaani watazamaji wangu, jipeni raha. Unakuta mtu anamnyong'onyea, kumbe wakati mwingine anakaa tu hivi hivi hivi, yuko anatembea hivi tu. Unapokuwa namna ile, unakuwa na mawazo mengi, msongo wa mawazo. Hiyo inachangia kwa kuto kuchangamka. Watu watakuuzi, lakini wewe jipe raha, mwimbie Bwana. Raha si raha zile zingine mbaya. Mwimbie Bwana utapata. Kwa kumalizia, wasikilizaji wangu, msisikilize watu wanaowaambia kwamba msiimbe. Mko kanisani, mnakuja na shida zenu, mtu umekaa eti umenyamaza tu hivi, umenyamaza tu. Shida hiyo haiwezi kaisha, haiwezi katoka kama hujamwimbia Bwana. Sifa za kuabudu na kusifu ndio zinazomshusha Mungu, akashuka pale ulipo, akakusaidia matatizo yako yote. Matatizo ni mengi sana, nishasema tangia mwanzo, ni mengi mno, sio lazima eti ugonjwa, kidonda. Hapana, watu wana matatizo kwenye ndoa, watu wana matatizo kwenye biashara, watu wana changamoto kwenye familia, watu wana matatizo mbali mbali, mnajua hata nyinyi wenyewe, nilishasema tangia mwanzo, kila mtu anajua. Lakini nawatieni pia moyo, msikate tamaa, mwamini Mungu. Lakini unapokuwa unamwimbia sifa, sifa, imba popote ulipocheza, changamka, jipe raha. Na nilishasema kuna watu wanakatisha wengine tamaa, msiwaangalie, msiwaangalie wanaowakatisheni tamaa jamani, na wako wengi, wako wengi mno. Songa mbele, songa mbele, imba, mwimbie Bwana. Wakati tatizo lako linatakiwa, Mungu atakupa ufumbuzi, anaweza akakupa mtu akakusaidia.
Mungu anapitia kwa watu. Mungu tunaye hata hapa tulipo, lakini yeye anatumia watu, wanashuka, wanakusaidia shida yako. Lakini unapokuwa umechangamka, imba sifa, usikate tamaa, changamka kabisa, jipe raha, mwimbie Bwana. Amen. Mbarikiwe sana. Karibuni sana, muendelee kusikiliza kipindi cha Enenda na Bwana. Nendeni YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Karibuni sana jamani, waambieni hata wengine ambao hawajajua watumie zile namba zenu mlizonazo za WhatsApp za magrupu kwa majina haya, hata kama yuko Marekani, hata yuko wapi, akabonyeza Zidora YouTube pale Ndijunwa Elias, atapata mambo yangu yote, yatambariki sana jamani. Mimi yani nawabariki sana, Mungu atawabariki sana. Naombeni muendelee kusikiliza mambo yangu niliyaweka mle, lakini ni mambo ya Mungu mwenyewe pale YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Mbarikiwe sana, changamkeni, jipeni raha, hamtazeeka hata haraka. Kuleni lishe ya asilia, kunywa maji, kula mboga mboga za majani, vitu vyote, vyakula vyote vya asilia. Msimsahau Mungu, changamkeni. Mkichanganya hivyo vyote utaishi muda mrefu sana usiotarajia. Amen.